Na mgeni rasmi pamoja na meza kuu. Mimi leo nimekaa hapo nacheka sana. Mimi natoka huko kanda ya Ziwa Victoria huko na kina Chegeni. Sisi huku Pwani Dar es Salaam sisi ni wageni kidogo. Kwa hiyo kuna misemo tunajifunza. Aweso sisi tulizoea kwamba ukibebwa ubebeke, kwamba ukibebwa kaza kiuno. Hiyo tumepata leo. Chegeni hiyo tunarudi nayo kule kwetu. Sawa sawa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, data zimeshushwa hapa za maendeleo, kazi kubwa uliyofanya. Mimi sirudii hizo data. Mimi kazi yangu ni kukera majirani leo. Kwa sababu sikiliza bwana, kama mimi nimetoka kule kwa majirani, kile chama cha kususia uchaguzi, chama cha makasiriko na manunguniko, chama cha matusi, kule ndiko nilikotoka. Sasa ingekuwa wao ndio wanafanya mkutano hapa, toka mzungumzaji wa kwanza mpaka wa mwisho, ingekuwa ni kusema CCM. Sasa mimi hapa, mimi ndio mkeraji, kazi yangu mimi kukera leo majirani. Iko hivi, Mheshimiwa Mwenyekiti na Watanzania mnaonisikiliza, kule majirani wao wana kiburi, wao wanaamini kwamba wanaungwa mkono na wananchi, kwa wana uwezo wa kufanya lolote. Na wakumbusha, mimi nikiwa kijana mdogo, nafikiri mwaka 95 nilikuwa form 2, ndio uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi nchi hii. Alikuwepo mtu anaitwa Mrema na chama chake kilikuwa kinaitwa NCCR Mageuzi. Mnakumbuka nguvu ya NCCR waliokuwepo 95 na watu waliokuwa nao? NCCR iko wapi leo? Iko wapi? Kiko wapi? Kule Zanzibar kulikuwepo na chama kinaitwa CUF. Leo siamini kama CUF wanaweza kupata hata viti vitano kule Pemba. CUF kiko wapi? Si kilikuwepo? Leo kiko wapi? Kwa hawa majirani nawaambia, kama wanachukua support ya wananchi for granted, huu ndio mwisho wao, kwa sababu wamekimbia uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko hivi, nchi hii kuna vyama 18 vyenye usajili wa kudumu. Na Watanzania mnisikilize. Mimi nikiwa mdogo kule kijijini, mamangu ulikuwa ukisusa kula kwa sababu yoyote ile, akupigi. Anakaa kimya ile lunch, anakusubiri tu. Anakungoja mpaka saa 10 pale ambapo una njaa, akuone umeingia jikoni, atakupiga kama mwizi. Lakini alikuwa atupigi tu, alikuwa anatufundisha kwamba kususia sio suluhisho ya changamoto. Mnanielewa? Kususia sio suluhisho ya changamoto. Changamoto watu wanakaa wanazungumza. Mnanielewa? Sasa leo, na ndio maana nasema haya nikiwa Dar es Salaam. Nyie watu wa Dar es Salaam, 80% ya watu wa Dar es Salaam wako kwenye mitandao ya kijamii. Wako kwenye WhatsApp, Instagram, TikTok, Facebook, mko kote huko, si ni kweli? Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Nyie ndio walaji wa propaganda nyingi. Na hapa Tanzania bahati mbaya kuna kile kidada kimekonda kiko Marekani. Ye kila kaya asubuhi sisi watu wa mkoa Mara kule, sisi watu wa kanda ziwa kule, hata kama tungeenda sokoni kuchagua ng'ombe, hatuwezi kuchagua stempuli ile. Sisi tunatafuta ng'ombe iliyonona. Sasa mtu anaamka asubuhi, yeye kazi yake ni kuleta propaganda kwenye mitandao, analisha watu ujinga na propaganda. Alafu kuna mtu yuko Temeke na yeye anaamini. Mtu yuko huko Marekani, alafu na wewe unaamini. Wewe unakuta mtu ana tension, eti tarehe 19 sijui itakuwaje. Hii nchi ni kubwa kuliko mtu. Kura tutapiga, nchi inabaki salama na tutasonga mbele. Yaani wewe mtu Sasa hapa Dar es Salaam ndio mnapigwa propaganda. Mtu anasema eti oh, serikali hii ya CCM na Chama cha Mapinduzi na taasisi zilizo chini ya serikali kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi eti ndio imezuia majirani kushiriki uchaguzi. Mimi nilikuwa huko kwa majirani. Tukiwa huko hakuna mtu aliyetuzuia kushiriki huu uchaguzi, tulikimbia wenyewe. Nimesema kila kona, hakuna nchi isiyo na katiba na sheria. Na nchi yetu kuna katiba na kuna sheria ya uchaguzi zipo. Na sheria ya uchaguzi ina matakwa yake. Sheria ya uchaguzi ndio ilitaka chama chochote cha siasa kabla hujashiriki uchaguzi uende usaini fomu ya maadili. Sisi tulikimbia kwenda kusaini fomu ya maadili na barua tuliletewa. Alafu mtu anakuja hapa anakuambia nge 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 nge, CCM imezuia Chadema kushiriki uchaguzi. Huo ni ukora. CCM oye! Tunakera majirani. Hii ndio kazi yangu jioni ya leo. Lazima tuwakere. Iko hivi, nyie mmepata hapa data ya maendeleo. Kazi kubwa imefanyika, mmesikia. Hii kazi kubwa iliyofanyika, haya maendeleo, amesema Ulega jinsi ambavyo serikali imejaribu kusuluhisha au kupunguza kero ya usafiri wa Dar es Salaam. Sasa haya mabasi ya mwendokasi yaliyoletwa, kwani wanapanda watu wa CCM peke yao? Wanapanda watu wa CCM peke yao? Ukienda kupanda unaombwa kadi ya chama au unaambiwa utoe kitambulisho. Wanapanda wananchi wote, si ndio? Na ndio maana tunasema siku ya tarehe 29, siku chache zilizobaki, nenda ukapige kura ya kuboresha miundombinu ya usafiri Dar es Salaam. Hapa umeambiwa kuna ajira zinatengenezwa mpya, amesema Profesa Mkumbo hapa. Ajira milioni 8 iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwani hizo ajira ni watoto wa mabalozi wa CCM? Hiyo ni ajira ya vijana wote wa Tanzania bila kujali dini, mkoa na chama nakotoka, si ndio? Alafu wewe huko huko Tarime, eti wewe ni mtu wa Chadema, una kisirani, hautaki kwenda kupiga kura wakati mtoto wako anatengenezewa ajira. Huo ni ujinga, kapige kura. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo maendeleo walisema toka nyuma, maendeleo hayana nini? Chama. Hii kazi iliyofanyika imefanyika kwa ajili ya Watanzania wote, si ndio? Sio kazi ya watu wa CCM tu. Maji yameletwa hapa, takwimu zinakuja hapa. Kwani wanakunywa maji watu wa CCM peke yake? Tena hao wengine ndio wanaoga hata mara 5 kwa siku. Sasa CCM oye! Na sisi, hii ndio shida ya kuwa pinzani. Ukiwa mpinzani wewe unapinga kila kitu. Tukiwa bungeni na kina Msigwa enzi hizo na kina Peneza, kina Pareso naona hapa, ikiletwa hata bajeti ya kujenga hospitali, hospitali kabisa inaenda kusaidia wananchi wote, sisi tunasema hapana. Unasikia waziri anakuja pale anasema wanaosema ndio, wanaokubali waseme ndio. Sisi tunasema hapana, wakati ni mradi wa kwenda kujenga hospitali ya kusaidia wananchi. Huo si ni ujinga? Sasa mimi kwenye huu ujinga umenichosha bwana. Nimeamua kuja kwenye ligi kuu. CCM oye! Yaani ukiwa mpinzani nchi hii, upinzani inakuwa kama cult. Si kama kuna kitu kinaitwa cult. Yaani unakuwa akili yako imechochewa kiasi kwamba you can no longer reason. Yaani ukiwa mpinzani you can't reason. Na ndio maana nawaambieni, fanyeni research leo. Nchi nyingi waliochagua hapa Afrika, usiende mbali, Afrika tu. Nchi waliothubutu kuchagua wapinzani wakaingia madarakani. Kote nchi nyingi wapinzani ni one term. Ni wa nini? One term. Wanaendaga muhula moja. Kwa sababu wakijitahidi sana ni miwili. Kwa sababu ukiwa mpinzani unaweza ukaja hapa na maneno matamu matamu ukaaminisha watu kwamba wapinzani wa kuchaguliwa leo, baada ya mwaka mmoja Temeke itakuwa kama New York. Alafu kuna mtu mjinga tena anasema, inawezekana, unabebeshwa ufala. Sasa na ndio maana hata Malawi juzi hapa, yule jamaa wa Malawi, yule jamaa anaongea, ukimsikiliza kama mnafahamu Chakwera, anaongea sana, Akapewa mamlaka pale, amekaa one term, akaondolewa juzi. One term, amepata kura 30%. Kwa sababu wapinzani wakija hapa hawana mipango, hawana mikakati, kazi ni kutukana toka asubuhi mpaka jioni. Sasa mimi WENJE, umri wangu unaenda, nyie mnataka mimi bado niendelee kutukana tu watu kwenye mitandao? Yaani wewe, siasa, Watanzania mnaonisikiliza, siasa, kuna maisha baada ya siasa. Siasa sio ugomvi, siasa sio marungu. Hapa kwenye siasa ni kwamba vyama vya siasa vinakuja kwa wananchi kujenga hoja, kuuza sera, kuuza ilani, kuuza ideas. Sio matusi. Mnakaa chama kinatukana watu kuanzia asubuhi mpaka jioni kwenye mitandao. Hawana mikakati, hawana mipango. Mimi nimechoka, ndio maana niko hapa. Sawa sawa. Kwa hiyo namaliza kwa kusema sisi tuna bahati kubwa sana. Haki ya Mungu, sisi tuna nchi na tuna mfumo na tuna serikali. Zipo nchi hapa Afrika ukanda huu. Nenda Sudan leo, wana serikali mbili. Si kama mnajua? Yaani kila kundi linasema wao ndio wanaongoza serikali. Kingine pia wanasema ndio wanaongoza serikali. Yaani nchi moja ina serikali mbili. Watu wanaumia. Sisi, we have the government. We have a country to protect. This is the only country we have. Sasa wewe unakaa huko, uongozi unaanza kwenye familia. Mimi nasema leo nakera watu. Uongozi unaanza kwenye familia. Ukiona baba wa familia yuko gerezani zaidi ya miezi mitatu, mke hajawahi kwenda kumuona wala watoto, ujue kuna shida kubwa hapo, hakuna uongozi. Mimi nakera watu leo. Hii inaitwa wenye wivu wajinyonge. Narudia hapo. Uongozi unaanza kwenye nini? Familia. Wewe ukiona mtu una shida huko gerezani, mkeo zaidi ya miezi mitatu, mkeo, mke na watoto wako Marekani hawaja kukuona, hakuna uongozi hapo. Hakuna uongozi hapo. Sasa nyie mnataka mimi nikomae nifuate watu wa aina hiyo? Hakuna kitu kama hiyo. Sasa nyie tarehe 29 Oktoba, siku chache zimebaki, tuendeni tumpigie Dr. Samia kura, kura ya kulinda zile ajira milioni 8 na kwenda juu. Kura za kupanua maji Dar es Salaam. Tumekubaliana? Naomba nione kura za daktari. Punga, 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 punga. Ukiwa kijana unadanganywa na mtu yuko Marekani, eti ukaandamane, yeye na watoto wako Marekani na ukaenda, wewe ndiye hauna akili. Kura za wabunge za CCM Dar es Salaam naomba nizione. CCM oye! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Wanatemeke oye!